Tupate kumbukumbu kidogo za kocha Juma Mgunda, kocha kaimu mkuu wa kocha, amini kaimu kocha mkuu wa Simba Sports Club Juma Mgunda akiwa yuko katika majukumu yake, na of course ni mmoja kati ya makocha ambao wapo katika situation ambayo of course inaweza kushindwa kueleweka ni situation ya namna gani, kwa sababu ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa wa kufundisha mpira, lakini bado hajapata nafasi ya kufundisha timu kubwa kwa kuaminika kwa namna hivyo ambavyo watu pengine wanataraji kuja kumuona akifundisha Simba Sports Club akiwa kama kocha mkuu, na mara nyingi amekuwa akipewa kikosi hicho kukifundisha akiwa ni kaimu kocha mkuu kwa takriban misimu mitatu kama si misimu miwili mfululizo, anaichukua timu hiyo mwishoni kabisa anaenda kumaliza nayo msimu, na ni situation ambayo of course it's not well understood, yaani haieleweki vizuri, lakini mimi naeleza pengine wachache wanaweza kuelewa ya kwamba ni kocha mzawa ambaye watu hawamwamini kutokana pia na jina lake, lakini pia uwezo wake pengine na historia yake katika soka la Tanzania. Bado hajafikia nafasi ya kufundisha klabu kubwa kama Simba, lakini tunapozungumzia Juma Mgunda tunazungumzia ni miongoni mwa makocha wachache ambao wana ability kubwa, wana capacity kubwa na wanafahamu vyema juu ya namna au namna gani ya kufanya ili kuweza kuifanya Simba kuwa timu tishio. Na this time around tunazungumzia Simba Sports Club ambayo ina wachezaji takribani 9 kama si 10 wapya tu wamesajiliwa katika dirisha kubwa la usajili na ni kuelekea katika kufanya improvement ama maboresho ya kikosi chao msimu ujao.